Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza katika mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 27, hapa nazungumzia Return of Champion. Unafahamu sasa hivi wapo kwenye zile mbio za ubingwa kuchukua, maana kwa moto wao ambao wanauonesha sasa hivi kwa kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kucheza. Hapa nazungumzia Young African, na unafahamu sasa hivi wapo kileleni kwa tofauti ya alama 8 ukimwacha mpinzani wake, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye anamfukuzia kwa nyuma. Sasa unafahamu kwamba Simba yeye anashiriki michuano ya kimataifa kule, hapa nazungumzia kombe la shirikisho, na unaambiwa bwana, kwa siku ya jana aliweza kung'ara kwa Mkapa baada ya kuweza kumpiga bao 1-0. Hapa nazungumzia RS Berkane kutoka kule nchini Morocco. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye aliweza kuondoka msimu uliopita na kuelekea Berkane, ambapo jana alicheza kwenye mchezo huo. Hapo nazungumzia Tuisila Kisinda. Unafahamu mmoja kati ya wachezaji ambao waliondoka Yanga kwa ubora mkubwa sana, na unafahamu kwamba Tuisila Kisinda kuondoka peke yake kuelekea Berkane, aliondoka yeye pamoja na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia bwana Clatous Chama, lakini Chama yeye aliweza kurejea dirisha dogo la usajili baada ya mambo kuweza kuwa magumu kwa upande wake kule, kama hali aliona kama vile itakuja kuwa ngumu, ndio maana akaamua kuweza kurudi mapema ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa leo hii pia mchezaji mwingine wa Berkane ameweza na yeye kutangaza kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia bwana Tuisila Kisinda baada ya kuweza kuona mambo yanazidi kuwa magumu na kiwango chake anaona kama kitakuwa kiko hatihati. Unafahamu kwamba anayemkingia kifua Tuisila Kisinda ni kocha Ibenge ambaye wote wanatoka DRC ya Congo. Unafahamu Ibenge alikuwa ni kocha wa AS Vita, akatoka pale akaenda Berkane. Alipofika Berkane akamchukua Chama pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kuna uwezekano Ibenge akaondoka, na akiondoka Tuisila Kisinda anahisi kwamba kupatikana kwa namba tena itakuwa ni ngumu, kwa sababu hata sasa hivi maji yamekuwa ni shingoni, nafasi anayopata ni chache, na wakati mwingine anadai kwamba nafasi anakuwa apewi inapotokea swala la kuweza kukamilisha kuna mambo ya ufungaji. Sasa nazungumzia ndani ya uwanja, wachezaji wenzao wamekuwa kama vile wakimbagua hivi, na kitendo ambacho yeye anaona kwamba mambo yanazidi kuwa magumu, na ndio maana akaweza kutangaza kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Yanga. Anasema kwamba maisha ya Morocco, watu wengi wanajua kwamba ukiwa mchezaji basi ni full bata muda wote, utapata kile ambacho unachokitaka, lakini ukweli ni kwamba maisha ya Morocco hususan kwa wachezaji wa Kiafrika yamekuwa ni magumu kwetu. Mwenzangu Chama aliweza kuondoka mapema, lakini mimi nikasema ngoja kwanza nivute subira, lakini naona mambo yanazidi kuwa magumu. Ukiachana na kufungwa kwenye mchezo wa jana, hii ilikuwa ni kama bahati mbaya kwa sababu tumeweza kunyimwa goli.
Na penati, lakini tungeweza kupata, huenda tungeweza kushinda. Lakini swala la mimi kuondoka sio swala langu la jana wala leo, ni swala ambalo nimekuwa nikizungumza na viongozi wangu, wakala wangu toka muda mrefu kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaona bana, Yanga wenyewe bado hawajaweza kutoa uthibitisho kuhusiana kuweza kumpokea Tuisila Kisinda. Kumbuka yupo Jezi Dukapel Moloko na anaupiga mwingi kweli kweli. Je, uko tayari kuweza kumpokea Tuisila Kisinda? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.